Mpenzi wangu Abi, umefika wapi? Ah, unakaribia eh? Sawa. Haina shida. Mimi nakusubiri hapa nyumbani getini hapa. Sawa mpenzi wangu. Love you. Wow. Mpenzi wangu.
Niambie.
Kumbe ulikuwa uko karibu.
Asi kwamba ilikuwepo hapo nyuma wakati unapiga simu.
Nilijua unanidanganya.
Hapana.
Maana nimekaa hapa mimi nakodoa kodoa tu macho, nakodoa huku, nakodoa huku, simuoni Habiba.
Ndio ishafika.
Naona sura mpya mpya tu. My love.
Yes.
Nakumisi sana. Alafu unapendeza.
Asante. Wewe pia.
Tusipoteze muda, twende ndani.
Hapana. Nataka niende kwanza nikatengeneze kucha hapo mbele.
Sikiza mpenzi wangu. Mimi nawe tushaongea katika simu tangia jana. Na nilikwambia unapopata chance kama hizi, unapotumwa, unapoenda sehemu yoyote, hizi chance watakuwa tuzitumie. Mimi na wewe tangia tumekuwa katika mahusiano hajawahi kudate hata siku moja. Leo ndio siku yetu ya kuenjoy kwenda katika Old Trafford kwenye uwanja mkubwa, tunajimwaya mwaya, tunaenjoy enjoy, trade wana pesa.
Naelewa. Ni kweli naelewa, ndio ilikuwa appointment yetu, lakini kuna mambo kidogo.
Twende ndani. Twende nyumbani.
Please, subiri, please.
Sikiza, sikiza basi, sikiza basi.
Nisikilize, Simba wanacheza.
Sikiza. Simba tunaenda kuangalia baadaye mpira. Kwani Simba ana umuhimu kuliko mimi jamani? Twende ndani bwana, mpenzi wangu bwana.
Hujanielewa, nipo period, nipo period ETUTU.
Sikiza. Oh.
Nipo period.
Ah. Abi. Hivi ni kweli unazungumza kwa period?
Nipo period, imekuja tu ghafla.
Mbona jana tumezungumza tu vizuri na ukaniambia uko vizuri.
Ndio maana nakwambia imekuja ghafla.
Utakuwa unanidanganya.
Siwezi kudanganya au nikuonyeshe?
Sure Abi, utakuwa unanidanganya.
Nikuonyeshe.
Haya, sawa.
Umekasirika?
Sijakasirika.
Naomba nisindikize basi.
Hapana, mimi naomba uende tu.
Naomba nisindikize. Ndio umenikasirikia?
Hapana. Wala sijakasirikia. Ila mimi naomba uende.
Okay.